Kazi kubwa ya serikali yoyote duniani iliyochaguliwa na wananchi wenyewe kuingia madarakani, kama ilivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nyinginezo zenye utaratibu wa kidemokrasia huo, basi kazi yake kubwa ni kuwatumikia wananchi. Kazi kubwa serikali yetu au zote mbili za Tanzania ni kuwatumikia wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa nini tunawatumikia wananchi? Wao ndio walioichagua serikali hizi, wao ndio walioweka madarakani serikali hizi. Sasa lazima tuwatumikie kwa ahadi tulizozitoa kwao kutokana na ilani yetu ya uchaguzi ya kila mwaka, kila uchaguzi unapowadia miaka mitano mitano, tunaahidi, tunaaminiwa kuongoza nchi, tunatekeleza. Hivi sasa tunakamilisha ilani, ahadi tulizozitoa mwaka 2015, mwaka huu 2020 ndio tunamalizia. Tumeyafanya mengi sana tangu mwaka 64 hadi hivi sasa, yanaonekana wazi wazi, hayataki tochi kumulike kwa usiku unayaona, kwa mchana mwangaza wa jua upo, wala hataki mtu na elimu ya digrii ya juu ya PhD ayaone, yapo, tumeyafanya. Hata wale ambao bahati mbaya Mungu hakuwapa uwezo wa kuona, basi wakiambiwa wanaamini. Hayo ndio mambo ya serikali iliyofanya. Kila idara anapewa jukumu lake na kazi zake, kila waziri anapewa wizara yake na kazi zake, kila shirika inapewa kazi zake na maelekezo yake. Kwa hivyo leo ilikuwa zamu ya ZSSF na zamu ya ZRB kwenye miradi hii mitatu nilikuja miwili kuweka mawe ya msingi na moja kuja kuizindua, nimeamua kuzindua ujenzi wa hoteli uliomalizika, sio kuifungua, maana ilifunguliwa zamani ikafanya kazi ikavia ile hoteli, ikabidi tuifunge. Haikuwa na sifa za hoteli, hasa ilikuwa sifa ya serikali haikuwa nayo. Kwa mambo haya matatu tunafanya leo ni mambo ya msingi ya kutoa huduma kwa jamii.